Lakini kingine ni ule utakatifu wake. Hakuna mwingine aliye mtakatifu kama yeye. Mambo mawili haya yanatupa sisi kuelewa mwenye haki ya kutawala na kumiliki ulimwengu huu ni yeye, kwa sababu umetokana na yeye, halafu alikuwepo kabla haujakuwako. Kama mtu kakiumba hiki labda nini, kwa mfano hiki kinani, hiki kimimbari hapa kakitengeneza yeye, katafuta mbao, katafuta misumari, kakibunisha, akakitengeneza hivi, ni chake. Ndio maana akitaka kukiuza na kiuza, au akitaka vipi, ni chake. Hiyo ndio inayompa Mungu mamlaka na haki ya kutawala, kwa sababu dunia ni mali yake, ulimwengu ni mali yake, na alikuwapo kabla havijakuwako. Na tena sababu ya hivyo vitu kuwako ni yeye. Kwa hiyo ulimwengu na dunia yeye anavizidi, kwa sababu alikuwepo kabla havijakuwako. Kwa hiyo miliki yake ni hiyo dunia na ulimwengu na zaidi, kwa sababu he surpasses them all. He surpasses them all. Yeye anavizidia. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili tunakiona mstari wa 26. Mstari wa 26 Biblia inasemaje? Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Wakatawale. Tuone hapo wakatawale nini? Wakatawale samaki wa baharini. Wakatawale nini? Ndege wa angani. Wakatawale nini? Wanyama. Wakatawale nini? Nchi yote pia. Akatawale nini? Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu atawale. Lakini kabla hatujaona kwamba ameumbwa ili atawale, ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Wewe ni mwanadamu, sio nyani. Wewe ni mwanadamu. Ukijua wewe ni mwanadamu, umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Wakati Mungu anakuangalia, anaiona sura yake, anauona mfano wake. Siku nyingine tutajadili mambo mengine, lakini leo itoshe tu kusema kwamba tunafanana na Mungu kiroho. Kama Mungu alivyo ndivyo tulivyo kwa jinsi ya roho. Ametuumba si kama malaika, ametuumba kama alivyo yeye, kwa mfano wake na kwa sura yake tumeumbwa. Na kwa lengo la nini tumeumbwa? Ili tukatawale. Lakini ni vizuri hapo kuelewa, Mungu hakumuumba mwanadamu akatawale wanadamu. Mungu amemuumba mwanadamu akatawale vitu vingine, sio mwanadamu. Hicho ni cha muhimu sana ukielewa.
Amemuumba mwanadamu akatawale wanyama, ndege, nchi, vitu vya kutambaa, lakini sio mwanadamu. Na ndio maana kila mwanadamu huwa hataki kuwa chini ya. Kwa kawaida, hata mkiwa darasani, hungependa eti wewe uwe wa pili. Kila mmoja ana fight awe wa kwanza, kwa sababu kila mwanadamu aliumbwa atawale. Lakini ukiendelea huko mbele utakuja kuona kwamba ni Mungu mwenyewe akatufundisha sa wanadamu tulivyoanza kuwa wengi kitu kinachoitwa order, utaratibu, ili kusitokee vurugu. Kwa hiyo wengine tunaamua kwa makusudi kujitiisha, to submit. Tunajitiisha ili mmoja atuongoze, sio atutawale. Unaweza ukaona ukiwa mtawala unaamsha uasi mwingi, lakini ukiwa kiongozi uasi ni mdogo, ingawaje waasi hawakosi. Hata baba nyumbani akiwa mkoloni tu atampata tu mtoto mkorofi atakayekuwa na aiasi mamlaka yake kwa makusudi, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyeumbwa atawaliwe, ila kuongozwa ni sawa. Na Mungu amesema unajitiisha, anakuwako kiongozi. Tumeelewa hicho? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka hapa uelewe kwamba kuna suala la Mungu aliye mwanzo na aliye mwanzilishi. Na huyu Mungu mwanzo, Mungu mwanzilishi alikuwa na lengo, na lengo lenyewe ni kwamba awe na himaya yake inayoitwa ulimwengu. Na katika huo ulimwengu kukaweko na kinachoitwa dunia. Katika hiyo dunia akamweka mwanadamu atawale kwa niaba yake. Waingereza wanatumia neno delegated, ni kwa mamlaka ya kukasimiwa. Mamlaka ya kukasimiwa ni kwamba ni mamlaka ile ile ila kapewa mtu. Mfano, ninaweza nikawa ni mkurugenzi na mamlaka yangu ya ukurugenzi inaniruhusu kuajiri na kufukuza, inaniruhusu kupandisha cheo na kushusha, kwa maana ni mkurugenzi. Ila nasafiri kwenda Marekani kwa mwaka mzima, ninamwachia mchungaji Edith. Mchungaji Edith ata assume mamlaka niliyokuwa nayo. Kwa hiyo anaweza akaajiri, lakini kwa niaba yangu. Anaweza akampromoti mtu, lakini kwa niaba yangu. Anaweza akamfukuza na mtu, maana nimemkasimia mamlaka. Nimemkasimia. Kukasimu kuna tofauti na kukaimu. Kukaimu ni pale ambapo mwenye mamlaka yake bado yupo, ila umemshikia tu nafasi. Lakini kukasimiwa ni kwamba mamlaka yule mtu umepewa kabisa, uitumie kama vile ni yeye. Na kwenye mambo ya kisheria huwa kuna pepa maalumu inaandikwa. Sijajua vizuri wao wana neno lao.
Unapopewa mamlaka ambayo ilikuwa ni ya mtu mwingine, uexercise madaraka kana kwamba ni yeye, hata ya kuuza na kununua. Inaitwa nimeikumbuka, power of attorney. Umenielewa? Hiyo ni kisheria, ni pepa kabisa, lakini nakupa madaraka ya kuuza kitu kana kwamba ni mwenyewe anauza, ya kununua kitu kana kwamba ni mwenyewe ananunua, ya kufanya chochote ni power of attorney unapewa. Hiyo ni kisheria. Kwa hiyo hivyo ndivyo mwanadamu alivyopewa wakati Mungu anasema ninamuumba mwanadamu akatawale. Ni kwamba sisi tu hatuelewi, sisi tunakuwa hatuelewi. Mpaka mtu mmoja alidiriki kusema hata shetani mwenyewe hana mamlaka isipokuwa yale aliyoyaiba kwa mwanadamu kwa ujanja, kwa sababu mwanadamu alipewa madaraka juu ya hii dunia, ni madaraka ya kuwa Mungu kwenye hii dunia. Shetani kwa kule ujanja wake ule na nini, akamsababisha Adamu aachie madaraka yake kwa shetani bila yeye kujua kwamba ameachia madaraka yake. Sasa tulivyookoka, tumerejeshewa, tumerudi kwenye nafasi yetu, tunatawala na kumiliki pamoja na Yesu juu ya hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie sura ya pili mstari wa 16. Sura ya pili mstari wa 16, Biblia inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapa ndipo tunakuja kuangalia huyu mtu amepewa mamlaka ya kutawala, ya kumiliki. Mamlaka hiyo anaitoa wapi? Anaitoa kwa Mungu ambaye toka mwanzoni alikuwa nalo kusudi la kumpa hiyo mamlaka. Alikuwa nayo toka mwanzoni ya kumpa huu umiliki na utawala. It originates from God's intent. Mamlaka ya kutawala, the authority to have dominion, comes from God's intent originally. Kwa hiyo inatoka katika lile kusudi la moyoni la Mungu toka mwanzo. Kwa nini umepewa kumiliki na kutawala? Ni kwa sababu Mungu toka mwanzo ndivyo alivyokuwa amepanga. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na ujasiri kabisa. Una nguvu na mamlaka kwenye hii dunia. Shetani hana hiyo nguvu. Mapepo, majini hawana hiyo nguvu. Masatanisti, manani, ma Freemason hawana hiyo nguvu. Unayo wewe, na ni Mungu toka mwanzo alikusudia hivyo. Hakuna kitu kitafanyika duniani bila ridhaa yako. Hakuna kitu kitafanyika duniani bila ridhaa yako. Wewe una mamlaka, lakini ili uendelee kuwa na hiyo mamlaka ya kukasimiwa ya kimungu, kanuni yake ni kwamba uendelee kutii sheria na maamuzi na maagizo ya Mungu mfalme wa wote. Uendelee tu kutii sheria, maagizo na amri za Mungu mweza wa yote.
Hapo unapokuwa unafanya namna hiyo, unajipa uhalali wa kuendeleza hiyo mamlaka. Adamu, unaweza kula matunda ya bustani hii yote isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Siku utakapokula hakika yake utakufa. Maana yake utatengwa na ile nguvu na mamlaka niliyokupa. Utanyang'anywa uwezo uliokuwa nao. Hautakuwa kama ulivyokuwa mwanzo. Adamu, unataka mamlaka hii uendelee nayo, endelea kuwa mtii. Sasa tunaokoka, tumeokoka. Kwa hiyo hicho alichopoteza Adamu kimerudi. Sasa tuna ushirika na Mungu, na huu ushirika ni zaidi ya mkataba. Tuna ushirika na Mungu wa agano kwa njia ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Katika huo ushirika tumerejeshwa kuwa wana wa Mungu kama Adamu alivyoitwa mwana wa Mungu. Unajua Adamu aliitwa mwana wa Mungu. Kitabu cha Mathayo, fungua na mimi Mathayo, ni Luka, Luka sura ya 3. Ukianza mstari wa 25, 23. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu, wa Eli, wa Matati. Unaendelea, unaendelea, mwisho huku mstari wa 38, wa Enosh, wa Seti, wa Adamu, wa Mungu. Adamu alikuwa mwana wa Mungu, lakini alipokosea akatenda dhambi, katika kitabu cha Yohana ametajwa kuwa ninyi ni wana wa baba yenu Ibilisi. Ninyi ni wana wa baba yenu Ibilisi. Lakini tunapookoka tunarejeshwa kwenye hiyo nafasi ya kuwa wana wa Mungu. Injili ya Yohana sura ya kwanza, Injili ya Yohana sura ya kwanza inasema mstari wa 12, sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, watoto wa Mungu, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo toka ulipokubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona moja kwa moja Vile ambavyo sisi tumekuwa wana wa Mungu. Na kama ni wana wa Mungu, kama alivyokuwa Adamu, basi mamlaka aliyokuwa nayo Adamu ndiyo tunayotembea nayo. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 44, Biblia inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa hiyo kuna wakati wanadamu wanaitwa ni watoto wa Ibilisi kwa sababu bado hawajarudi katika ushirika na Mungu. Lakini ukimpokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yohana Mbatizaji kuna namna aliwaita watu kwa namna ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 anasema hivi, huyu ni Yohana Mbatizaji. Mathayo, samahani, sio Yohana, Mathayo. Mathayo sura ya 3, Biblia inasema, Mathayo sura ya 3, enyi wa uzao wa nyoka. Ni sura ya 3 mstari wa 7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wa uzao wa nyoka, ni nani aliwaonya ninyi mkuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Kwa Yohana Mbatizaji anawaita watu wasioamini habari za Yesu kuwa ni uzao wa nyoka. Yesu wa Nazareti anawaita hao wasioamini habari zake, anawaita wana wa Ibilisi. Lakini ukishamwamini Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Lakini ukiangalia vizuri neno la Mungu linasema unavyomwamini na kumpokea Yesu unakuwa mtoto wa Mungu. Lakini utakavyoanza kuongozwa na Roho, hapo ndipo unakuwa mwana wa Mungu. Kwa maana mtoto si mrithi, lakini